Kwa kidole kimoja tu, mzazi anapata habari kuhusu aliko binti yake kupitia teknolojia hii mpya ya kudumisha usalama. Ni taswira ya mambo katika shule ya wasichana ya State House.
Tuseme mwanafunzi hajafika shuleni, shule itasema mwanafunzi hakuingia. Kwa nini? Hiyo biometrics haijaonyesha kuwa mwanafunzi amefika shuleni.
Tuko na email ambao wanatuma messages na naweza kuipata right on my mobile immediately, na pia kuna WhatsApp ambao huwa tuna communicate nayo and at the same time huwa wanatuma messages.
Na sio wanafunzi pekee waliosajiliwa na teknolojia hii, wafanyikazi wengine shuleni pia wamo.
Tulitaka tu kuwa gangari, kuwa tayari na kuwa na mipangilio ya kuwatunza watoto wetu. Kwa hivyo ni njia nzuri pia ya kufanya mzazi atulie pale nyumbani.
La muhimu zaidi likiwa kuwa mzazi anapata kujua mienendo ya mtoto wake tangu anapotoka nyumbani hadi atakaporejea na kuzuia kulaumiana jambo linapotokea.
Kwa hivyo kama wewe distance yako ya kutoka nyumbani kwako mpaka shule unaijua, utajua mtoto wangu ndiposa afike hapa nyumbani, una estimate.
Hata kama atakuwa akienda nje, kama ni sports ama anything like clubs, nitakuwa nimejua.
Jukumu kuu likiwa kuhakikisha kwa kila mmoja amejisajili anapoingia shuleni.
Hao wako boarding wanaweka wakija midterm, wakienda na wakija. Shule ikifungwa kama leo wanaweka, siku ya kurudi pia wataweka. Na pia wakati wanaenda nje, kama mtoto ni mgonjwa, anaenda hospitali, amepelekwa hospitali, mzazi anajulishwa pia. Watoto ambao wanalala nyumbani kwa kila siku wanagusia wakiingia saa 1 na wakitoka saa 11.
Mitambo hiyo ambayo sasa inatumika katika zaidi ya shule 100 humu nchini inatumiwa pia kuhakikisha wanafunzi wanahudhuria masomo yao wanapohitajika na kuwa hawatoweki.
It can also be used internally for doing roll calls for the school. Yeah, and it can also be used even for access control, like if you want to control the movement of certain students, maybe to use the library or the ICT room.
Kamera za siri zikipiga jeki teknolojia hiyo na kuweza kumulika kila pembe ya shule hata kwenye mabweni.
Mtu hawezi chukua kitu ya mtu sababu tuogopa hiyo kamera inaweza kuona.
Ndio inatuangalia, inatusaidia tukue wanafunzi ambao wanaweza kujielekeza, si lazima waelekezwe.
Mjadala kuhusu kutumia teknolojia hizi kukabiliana na utovu wa nidhamu shuleni, visa vya moto na ukosefu wa usalama ukichacha, wengine tayari wameshachukua hatua hizo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.